Habarini za saizi, poleni na majukumu. Kama nilivyoeleza kwamba tuna kila sababu ya kujadiliana katika michango kwa kufikiria hatima ya nchi yetu, tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Mada yetu naomba kuiwasilisha kwenu inatokana na slogan au msemo wetu tulioachiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliowasisi toka miaka ya 70. Katika miaka ya 70 Nyerere alisema ili tupate kuendelea tunahitaji mambo manne. La kwanza alisema tunahitaji tuwe na watu, ambaye watu ndio sisi tupo. La pili alisema tunahitaji tuwe na ardhi, ardhi Mwenyezi Mungu ametujalia tunayo. La tatu akasema inahitaji tupate siasa safi. La nne akasema siasa safi ikazae uongozi bora. Sasa hapo wajumbe, naomba kidogo tuwe makini, tusichanganye siasa na uongozi, kwa sababu kwanza inatakiwa iwe siasa safi. Ikiwa siasa safi ndio inakwenda kuzaa kupata viongozi au uongozi ulio bora. Si unaweka vizuri eh? Yaani yule mtu aliyokwenda kugombea kule ubunge ndio huyo huyo sasa akishapita kuwa mbunge anakwenda kuwa waziri. Yule aliyopita kama mwenyekiti wa chama akigombea kule urais akapata kula za kutosha katika urais, sasa anatoka katika siasa anakwenda kwenye serikali, anakuwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo siasa ikiwa safi itakwenda kutuzalishia viongozi walio bora. Sasa haya masuala manne yakikamilika, nchi yetu itapata maendeleo. Sasa mimi nilikuwa naleta hoja kwa nyinyi wenzangu, kwa pamoja tujadili. Je, nchi yetu mpaka sasa hivi kwa hii miaka 60 na toka tumepata uhuru, haya mambo yote tunayo? Kama yote kweli tunayo, je, tumepata maendeleo? Na kama kweli tumepata maendeleo, je, sehemu gani kubwa tulishikilia vizuri katika haya mambo manne imefikia hatua tumepata maendeleo ya kutosha? Na kama hatujapata maendeleo, je, tumekwama wapi? Ili ujumbe huu ukiwafikia watu walio wengi, basi angalau tuweze kuona hapa tulipo tunatoka namna gani. Ndugu zangu, tuzingatie sana, dakika ngapi? Tuzingatie sana kuangalia kwa umuhimu sana mustakabali halisi wa nchi yetu. Tuwe wawazi, tuwe wa kweli, ili tuweze kutoa elimu kwetu sisi, kwa jamii, hata watu mbalimbali wapate kuelewa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi baada ya kusema haya nilikuwa naomba niweke mada yangu juu ya meza ili tujadili kwa pamoja na ndugu zangu hawa ambao tumekutanika hapa jioni ya leo. Baada ya kusema machache, naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Sasa kama nilivyosema kwamba nitajikita kuizungumzia hii mada katika muktadha wa kisasa. Kwa hiyo katika muktadha wa kisasa dhana yani nikilitazama swala la maendeleo naona, lakini sasa kujua kwamba kama muuliza mweka mada alivyosema kwamba yanajitosheleza au kama ndo tumefika pale ambapo tunataka, sidhani kama tumefika pale ambapo tunataka, kwa sababu kama tungekuwa tumefika pale tunapopataka, yani kuna heka heka mimi nisingeziona, yani kwamba kuna ule utoshelevu ungeonekana moja kwa moja kwamba hapa sasa tumefika pale ambapo tunafanyaje, tunapataka. Kwa hiyo nadhani bado tuko njiani kuendea kule ambako tunafanyaje, tunataka. Sasa issue inakuja kwamba katika haya masuala manne ambayo mwalimu amezungumzia ya watu, ardhi safi, uongozi bora na ardhi. Mimi nikitazama kila pande naona kwenye pande mbili, watu hawa hawa ambao wanachagiza wengine kwenda kwenye maendeleo na hawa hao kuna wengine wanachagiza turudi nyuma. Yaani kuna wengine wanafanya tunapiga hatua moja mbele, kuna wengine wanafanya tunapiga hatua moja nyuma. Hawa hawa. Sasa mwalimu alivyosema watu ndo maana nilitamani pale mbele aweke kivumishi. Yaani ajaribu kuelezea sifa za hao watu ambao yeye alikuwa anawazungumzia ni watu wa namna gani, kwa sababu kama sasa hivi watu wapo, lakini je, watu wapo, hawa watu ndo wanafanya mambo yaende? Kwa mfano tulisikia juzi na sio juzi, ni miezi kadhaa nyuma kama sijakosea, ilitolewa takwimu ya watu ambao wanalipa kodi.
ile ya moja kwa moja, ikaonekana kabisa wale ambao wanalipa kodi ya moja kwa moja ni wachache kuliko nini maelezo, takriban ni watu milioni 2 tu. Kwa hiyo watu wapo, lakini je, kama watu wapo, watu wenyewe ndio sosi ya maendeleo. Kwa hiyo utaona kabisa kama wanaolipa kodi ni milioni 2 tu kati ya hao wote, manake kuna kundi kubwa ambalo pia lifanyaje, halilipi. Kwa hiyo hawa ambao wanalipa wanatufanya tunapiga hatua kadhaa mbele, wasiolipa wanatufanya tunapiga hatua kadhaa nini nyuma. Kwa hiyo kwa hapa ndo maana nilihitaji mwalimu angeweka neno pale mbele la sifa kwamba watu wa namna gani wanaohitajika, kwa sababu ni kweli watu wapo, lakini watu sio issue, yani kwamba sio mpango nini mzima. Alafu katika hao watu ukitazama kwenye upande mwingine, yani utaona tu wote wapo kwenye pande mbili, hawa hivi hawa vile, hawa hivi hawa vile. Kwa hiyo mimi hapa kwenye kigezo cha watu naweza nikasema kwa namna ndogo sana watu wamechangia tupate hayo maendeleo, lakini kwa namna kubwa watu wamechangia tusifike kule ambako tunafanyaje tunataka, kwa sababu hata wachache ambao wanalipa kodi hizo hizo ambazo zinapokelewa, namna zinavyotumika, sio kama naeleweka eh? Kwa sababu zinaenda kutumika pia na nani watu. Je, hao ambao wanazipokea wanazitumia hicho, yani kwamba hicho kidogo kinachopatikana kinatumika ipasavyo? Kwa hiyo kama kidogo kinachopatikana bado pia hakitumiki ipasavyo, utaenda kuona vile vile kwenye watu hao bado pia ni nini, ni kipengele kingine. Kwa hiyo niame kwenye watu nije kwenye siasa safi ama nije kwenye ardhi eh? Sawa. Sasa kama nilivyosema mwanzo, kwenye ardhi tunazungumzia hizi nyanja zote za uzalishaji. Sasa nyanja za uzalishaji hazijawahi kuwa shida. Bahari zipo, maziwa yapo, misitu ipo, madini yapo, ardhi ipo. Shida tunarudi pale pale kwenye watu. Yaani ardhi hata mwalimu angeiacha tu hivi hivi kwamba neno ardhi ilikuwa haina tabu sana. Ila sasa watu ndio ambao wanahitajika kutumia hiyo ardhi ili kuweza kupata kile ambacho wao wanafanyaje, wanataka. Sasa kundi hilo utakuja tena kwenye uvuvi, shida. Kuna ambao wanavua inavyostahili, kuna ambao wanavua wanavyojua wao. Kwenye kulima same, kwenye migodi, yani kwenye kila kitu. Kwa hiyo utaona hapa kwenye ardhi hapa hakuna mjadala mkubwa sana. Mjadala hapa unarudi kule kule kwenye nini? Kwenye watu. Tukitoka kwenye ardhi tutakuja kwenye ambacho amekisema siasa safi. Hapa sasa mwalimu alicheza na angeacha tu siasa, maana yake issue ingerudi kule kule kama kwenye watu. Lakini kwa sababu kuna neno la sifa pale mbele ameshaliweka la siasa safi, sasa hapo ndo tuangalie kama ingekuwa tumefika pale tulipokuwa tunataka, manake tungeweza tukasema sasa kama ni siasa safi, ni siasa safi kweli kweli. Lakini kama hatukufika kule ambako tunataka, maana yake inawezekana ni safi, lakini labda bado sio kwa 100%. Kwa hiyo labda kuna namna ingekuwa safi kwa 100%, tungefika kule ambako tunafanyaje, tunataka. Lakini pia hapa pia na mimi niweke nyongeza. Unajua haya ni maono ya mwalimu, kwamba yeye mwalimu alifikiri haya mambo manne ndio mambo ya msingi kwenye maendeleo. Lakini pia sasa na sisi tunapaswa kujiuliza, kweli haya manne tu ndio ya msingi kabisa, kwamba nje ya haya hakuna mengine? Manake tunaweza tukao tunajadili mtazamo wa mwalimu, lakini inawezekana pia kuna mitazamo mingine zaidi, si kama tunaelewana, ambayo inaelezea na mengine zaidi ambayo yangepaswa kuwepo kwenye hii nini listi. Kwa hiyo tunavyoyajadili hapa tusijadili kwamba ndo kitu cha pekee, yani kwamba hivi vitu vinne ndo vitu vya pekee ambavyo vingetufanya tufike huko ambako tunafanyaje tunataka, ila tu tujadili katika muktadha wa kimwalimu mwalimu, kwamba kwa maono ya mwalimu, yeye mwalimu ndo alionelea hivi. Lakini je, katika sekta kwa mfano uchumi au mawanda mengine, wao watu wengine wanaonaje? Hilo pia ni jambo nini jingine, kwa sababu swali hili angeulizwa mchungaji, shehe pale ama nani, wangeweza kuja na majibu pia nini mengine. Wangeulizwa wachumi, wangeweza kuja pia na majibu nini mengine kabisa.